Hata shetani mwenyewe aliipiga ndoa ya Edeni baada ya kuwa pamoja. So kwa tafsiri nyingine, shetani atakuwa na bidii kubwa sana ya kushambulia ndoa yako mkiwa pamoja. Kwa sababu Edeni alichokifanya hakumpiga Adamu akiwa mwenyewe, aliwapiga wote kwa pamoja. So kwa tafsiri nyingine, ukishaingia kwenye maisha ya ndoa, maisha ya familia, lazima uhakikishe kwamba you involve God. La sivyo shetani atakuataki kama alivyoataki Edeni. Na ndio maana mashambulizi mengi ya watu wana experience baada ya kuolewa ama kuoa. Nisikilize, moja kati ya kitu shetani ambacho hakitaki na hakifurahii kwenye maisha ni watu kuwa wamoja. Na moja kati ya mfumo ambao Mungu aliufanya, alisema hawa wawili watakuwa mwili mmoja. So he is serious to fight. Kama mahusiano ulionayo pamoja na kuokoka kwenyewe mna migongano na mivutano, stop those relationship. It is nonsense. Mimi siwezi kukufundisha kuendelea kutengeneza mtu. Kuna watu wanafanya PCM, preach, convert and marry. Wewe Mnyakyusa uokoe mtu tangu lini? We Mpare uokoe mtu tangu lini? Babu zako wanafanya tu tha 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 tha. Hawana nguvu ya kuokoa mtu. Kuna watu wanajilipua wanasema, mimi tutaelewana zaidi tukioana. Hujajua. Huko ndo utakatwa kichwa, utakufa. Kanuni ya kibibilia, mume ama mke Mungu anakupa ukiwa umefunga macho. That's simple. Adamu katikati ya usingizi mzito, Mungu alimletea mtu sahihi. Ndio maana tunawashirika kanisani vijana vijana, anachumbia huyu, nimekupenda na ni bwana kabisa. Kwa sababu macho yake yako kama macho ya popo. Wiki ijayo nimeamua kuvunja tangu leo. Tena anakuja kwa hekima sana, ribo shaka rabako. Binti ukutana kijana kama huyo, chapa viboko. Chapa, tandika viboko. Na mimi nikiletea hiyo kesi na kusaidia kupiga mateke. Bwana amenisemesha, unajua tulianzia mbali lakini ninaona kuna njia nyingine. Kwa hiyo mambo yaishie hapo. Wiki ijayo unakuja kwa huyu tena. Nikiwa na maono, naona kuna mahali Mungu anatupeleka wote wawili. Nyie mabinti hamjajua kitu cha kufanya. Vaa kombati, chapa watu viboko.